Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Maji ni muhimu katika maisha ya mwanadamu na viumbe vingine. Ndio maana asilimia kubwa katika mwili wa mwanadamu ni maji. Licha ya mabonde yaliyopo katika mkoa wa Ruvuma, lakini kijiji cha MHEPAI kata ya MGAZINI tarafa ya RUVUMA SONGEA vijijini, tatizo la maji limekuwa kubwa sana, hali ambayo inawafanya wakazi hao kufuata maji kwa umbali mrefu, hali inayopelekea hata ndoa zao kuwa mashakani.
Kweli tunaomba serikali tusaidie maji, jinsi kwa ukame kina mama tunavyoteseka, tukitoka mashambani tunapata shida, hata nyumbani watoto wanachelewa kwenda shuleni kwa ajili ya maji. Tunatoka maili nyingi tunaelekea hapa, tunakuja kutafuta maji na maji hamna. Kweli tunaombeni msaada wenu, japo na sisi tupate hata vyanzo vya maji ya mtiririko, na sisi kina mama tuwahi ili kupikia, tutoe huduma mbalimbali nyumbani.
Ni changamoto ya maji, ili swala kwetu linatusumbua sana, linaleta kero sana hadi watoto wetu, yani wanapopata maradhi tunasema labda tuhangaike hapa, watoto nguo chafu, maji yenyewe ndio hivyo, kero sana. Yani maili ngapi sijui. Tukitoka shambani tumechoka hadi tunalala na njaa, maji hayapo, tunalala wachafu.
Kweli tunapata matatizo sana kuhusu maji. Utakuta unaenda bomba, bomba lenyewe moja kijiji kizima, mnasimama foleni kusubiri. Hata ukipika mboga nyumbani mpaka utakuta inaungulia watoto shuleni mpaka wanachelewa kula chakula.
Dr. Ansgar Stufe Osbe ambaye ni mkurugenzi wa hospitali ya Mtakatifu Joseph iliyopo Peramiho anafungua mradi wa milioni 7 aliofadhili katika kijiji hicho ili kukabiliana na uhaba wa maji. Dr. Stufe anasema ukosefu wa maji umeathiri watoto wadogo kwa kupata magonjwa mbalimbali, hivyo serikali na jamii kama itachukua jukumu la kupeleka maji safi kwa wananchi, tatizo litakuwa kubwa mno.
Kwa maji mtiririko sina fedha sasa, lakini mimi napendekeza hivi: ufanye upango na cost estimate, na siku hizi ninakaa zaidi Ujerumani, nikipata mfadhili tutafanya. Pengine wanapenda kusaidia hasa miradi ya maji, na kwa uzoefu wetu tutahitaji milioni 200 kama kawaida, kama si mchezo. Tumepata maendeleo makubwa, ingawa kama unatazama mwaka moja au miaka miwili tu unafikiri tunaendelea pole pole mno, lakini ukitazama nyuma, kwa kweli tumefaulu sana. Kwa ujumla magonjwa yameshuka, lakini bado kazi inabaki. Na unajua minyoo inakula damu, inakunywa damu, na kama hujui mtoto ana minyoo, ana upungufu wa damu.
Kijiji cha MHEPAI kina jumla ya wananchi 2223 ambao wanategemea kisima kimoja tu cha maji ambacho kimefadhiliwa na Dr. Stufe.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.